Hauwezi kwenda umbali wowote bila kuwa na mafuta ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer is how we communicate with God.
Maombi ni namna gani tunavyowasiliana na Mungu,
Prayer is our declaration of dependency to God.
ni kuonyesha namna gani tunajitoa na tunamtegemea Mungu.
At some other countries, they declare independence.
Mataifa na nchi zingine wanatoa kwamba wana uhuru,
But here we are coming to say, God, we are coming to declare our dependency to you.
lakini hapa tumekuja kusema na kutamka na kukiri kwamba Mungu, tunajionyesha kwamba tunakutegemea wewe kabisa,
Without you, we cannot do it.
kwamba bila wewe hatuwezi kufanya lolote.
Now, King Herod proclaimed publicly that whosoever is going to be caught praying is going to be killed.
Sasa Mfalme Herode alitangaza hadharani kabisa kwamba yeyote atakayekamatwa akiomba basi atauliwa,
Now, Peter said, I'm not going to do it.
lakini Peter akasema sitafanya,
I'm going to continue to pray.
nitaendelea kuomba.
Now, Peter was in the middle of a service like this.
Sasa Petro alikuwa katikati ya ibada kama hivi,
He saw the policemen coming there.
na akaona maaskari wakipita, wakaizunguka eneo
They surround the place. They said, did you tell you that you're not supposed to be praying?
na wakamwambia, je, hatukuambia kwamba hukutakiwa kuomba?
You are under arrest.
Sasa uko chini ya ulinzi.
He was arrested.
Akakamatwa,
He was taken to prison.
akapelekwa gerezani.
Now, you can be taken to a regular prison,
Sasa unaweza ukapelekwa katika gereza la kawaida,
but him, he was taken in a dungeon.
lakini yeye alipelekwa kwenye kina cha gereza.
There is those who are sentenced regular sentences,
Kuna wale wanaohukumiwa katika hukumu za kawaida,
but for those who are sentenced for death or for life, they go under the dungeon. Means there's a hole inside the prison.
lakini kwa wale wanaohukumiwa kifungo cha maisha au wanaohukumiwa kifo, wanapelekwa katika gereza ambalo liko ndani kabisa, ndani ya shimo.
Now, Peter was taken to a dungeon.
Sasa Petro alipelekwa katika gereza hilo pia.
Why?
Kwa nini?
Because of the gospel.
Kwa sababu ya Injili.
Sometimes you see people worshiping here,
Muda mwingine unaona watu wakiabudu hapa na unaichukulia kawaida tu.
they take for granted. In China, I discovered that there's some people, there's some Christians there.
Na China niligundua kwamba kuna baadhi ya Wakristo kule
They are not just allowed to pray,
hawaruhusiwi tu kuomba hivi.
but they are Christians, a lot of them. They are a lot of Christians, but they call them underground Christians.
Kuna Wakristo wengi sana, lakini wanaitwa Wakristo walio chini ya, wamejifunika.
If they catch you with the Bible at the border,
Kama wakikukamata tu na Biblia mpakani kule,
it's as good as they caught you with dry.
ni kana kwamba vile wamekukamata na madawa ya kulevya.
Now, what they do, once they catch, they have the Bible,
Sasa wanachofanya pale wanapokamata ile Biblia,
they take one page.
wanachukua karatasi moja.
I can give you Genesis.
Naweza nikakupatia karatasi ya Mwanzo,
You read Genesis because you're going to fold the paper.
unasoma Mwanzo,
I mean, it has to be a secret.
kwa sababu ni jambo linalotakiwa kufanyika katika siri, maana unatakiwa kuikunja ile karatasi.
They fold the paper.
Unakunja ile karatasi, unaenda kule bafuni, unasoma
You go in the bathroom, you read until you finish that paper, and then you can come and pass to somebody.
mpaka pale utakapomaliza hiyo karatasi, na kisha unakuja kumpatia mtu mwingine,
And it's going to take you, give the book of Revelation.
na yeye pia yamkini atakupa kitabu cha Ufunuo.
The Bible is not something easy as easy as we get here.
Biblia kule sio kitu cha kawaida kama ambavyo tunaipata tu,
But there are many Christians are ready to die because of the gospel.
lakini kuna Wakristo wengi ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you see you have an opportunity to come and worship God, don't take it for granted.
Kwa hiyo pale unapoona unapata nafasi ya kuja kumwabudu Mungu, usiichukulie katika hali ya kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Now Peter here is in danger.
Sasa Petro alikuwa katika shimo kubwa la gereza
The legs are tied up.
na miguu imefungwa kabisa, vivyo hivyo mikono imefungwa,
Hands are tied up. The place is secured with soldiers.
lakini na eneo limelindwa na maaskari wa kutosha,
He's going to be sentenced for death.
na yuko mbioni kuhukumiwa kifo.
Now what is bad about this?
Sasa nini kibaya juu ya hiki?
The one who's arresting him
Yule ambaye alimkamata ni mfalme,
is the king. The judge
na hakimu ni mfalme mwenyewe.
is the king. The lawyer is the king.
Huyo mwanasheria ni mfalme mwenyewe.
Peter doesn't have anybody to speak on his behalf.
Maana yake Petro hana mtu wa kumzungumzia kwa mbadala.
Hallelujah.
Haleluya.
All what he has is prayer.
Kile ambacho alikuwa nacho tu ni maombi.
Prayer can make a difference where the human being can't.
Maombi yanaweza kufanya utofauti pale ambapo mwanadamu hawezi kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Na uungu au maarifa yasiyo na ukomo.
That's prayer.
Hayo ndio maombi.
So when you come here for prayer, make a decision that I'm going to use my time sufficiently so I can communicate with God.
Kwa hiyo unapokuja hapa kwenye maombi, hebu weka azimio kabisa kwamba ninakuja hapa kujiungamanisha na Mungu moja kwa moja.
Don't just say it's Wednesday, I'm coming to pray. I'm just coming to church. No.
Usiseme kwamba ni Jumatano nakuja tu kanisani kama vile siku nyingine.
There are some people who are dying to see a moment such as this.
Kuna watu ambao wanatamani mpaka kiasi cha kufa kuona muda kama huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now Peter is in danger.
Sasa Petro yuko katika shimo lile la gereza.
His legs are tied up.
Miguu yake imefungwa,
His hands are tied up.
mikono yake imefungwa pia,
Underneath, waiting for death.
chini kabisa akisubiria kifo.
Now the book of First Acts 12, verse 6, the Bible says. We're just going to sit down because I know we're going to sit up on Saturday, but this one we're going to sit down. Just continue. 12, 6.
Sasa Matendo 12,
Actually, 12, 5.
Matendo 12:5.
Hallelujah.
Neno la Mungu linasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter was therefore kept in prison.
Kwa hiyo Petro akalindwa gerezani.
And here this the church did.
Nasikiliza, kanisa ndio lilifanya.
But the church was constantly praying.
Lakini kanisa lilikuwa katika maombi ya mwendelezo,
Constantly praying.
likiendelea kuomba.
They know this situation. Peter doesn't have any lawyer.
Wanajua kabisa hali hii Petro hana wakili yoyote,
The judge is the one who makes the law.
na hakimu ndiye anayetengeneza hizo sheria.
There is no chance for him to get a fair trial.
Hakuna nafasi kwa yeye kupata hukumu iliyo sahihi,
Because the one who says you should not pray is the one who's going to be the prosecutor and the judge.
kwa sababu yule aliyesema usiombe wala ufanye ibada ndiye ambaye atakayekuwa akitoa mashtaka, maana atakuwa ndiye hakimu.
But Peter is there down in a danger.
Na Petro yuko pale chini akisema, Mungu,
He said, God, you know the reason I'm here.
unajua sababu kwa nini niko hapa.
Others are out, but I decided to pray. That's why I'm arrested.
Wengine wako nje, lakini mimi nimeamua kuomba na ndio maana nimekamatwa.
Do something.
Fanya jambo.
Do something.
Fanya jambo.
I don't have anybody else who's going to rescue me from this place, but you, God, do something.
Sina mtu mwingine wa kuweza kuniokoa na tatizo hili. Fanya jambo wewe peke yako.
Just like you are there right now.
Kama ambavyo wewe uko hivyo.
You have a situation, say, God, I tried, but do something. Only you can do it, nobody else.
Una hali fulani ambayo umejaribu, lakini unasema, "Ee Mungu, fanya wewe pekee ndio unayeweza, sina mwingine."
Hallelujah.
Haleluya.
If anybody is going through that situation right now,
Je, kuna yeyote anapitia hali hiyo hivi sasa?
you know, God, without you, I'm finished.
Na unajua kabisa bila Mungu nimekwisha, nimepotea kwenye hali kama.
Just in this case. I have a good news for you tonight.
Lakini nina habari njema juu yako jioni ya leo.
God who did this for Peter,
Mungu aliyefanya hivi kwa Petro atafanya hata kwako jioni ya leo.
He's going to do it for you tonight. Hallelujah!
Haleluya.
Now Peter is there waiting.
Sasa Petro yuko pale amesubiri.
Now the Bible says, verse 6.
Na Biblia inasema mstari wa 6.
The night before he was to be placed on trial,
Usiku kabla ya kuelekea muda wa hukumu,
because tomorrow the judge is going to bring people so he can be sentenced to death, maybe for hanging or to be chopped, the head can be chopped off.
kwa sababu asubuhi yake watu wangeweza kuitwa na huyu mtu angeweza kuhukumiwa kwa njia ya kifo, aidha kwa kunyongwa au kwa kukatwa kichwa,
So he can serve as an example for other people not to try again.
ili afanyike kama mfano, ili watu wengine wasiweze kujaribu jambo lile.
Peter is waiting tomorrow. See, when you have a case, sometimes the night is long or maybe the night is short, depending on your problem.
Unajua muda mwingine unapokuwa na tatizo au na kesi, ule usiku wake ule unaweza kuwa ni mrefu au mfupi kulingana na hali ulionayo.
Peter is shaking.
Petro yuko pale anatetemeka.
I don't know what to expect.
Sijui nitategemea,
But I'm putting my faith in God.
lakini naweka imani yangu kwa Mungu.
The night before Peter was to be placed on trial,
Sasa usiku kabla ya hukumu ya Petro
he was in chains.
alikuwa katika minyororo,
But since he put too much in Jesus, he said, Jesus, you told me that you never forsake me.
lakini kwa sababu aliweka imani yake kuu kwa Kristo kwamba Yesu, hutaweza kuniacha,
He fell asleep.
alipata usingizi.
Hallelujah!
Haleluya.
In the midst of a death sentence,
Katikati Ya hukumu ya kifo.
He knows that two things that's going to happen tomorrow.
Alijua kuna mambo mawili yangeweza kutokea siku ya kesho,
Either they went to hang me
aidha waweze kuninyonga
or chop my head off.
ama wanikate kichwa changu,
But I know my Redeemer lives.
lakini najua mkombozi wangu anaishi,
He's going to do something even in the last minute.
atafanya jambo hata katika dakika ya mwisho.
He's sleeping in chains.
Akawa amelala wakati yuko kwenye minyororo.
Some of us, when you have a rent problem, you don't sleep.
Lakini sisi wengine ukiwa tuna tatizo la kodi hulali,
Some people, when you have a little problem, you're going to complain all night instead of praying.
na wengine ukiwa na matatizo unaweza kulalamika usiku kucha badala hata kuomba.
Blaming God, why did you happen? Why did you let this happen to me? But God, no, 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 no. Come to me in prayer because I have plan B for you.
Unakuwa unamlalamikia Mungu, kwa nini umefanya hili? Lakini Mungu anasema hapana, njoo kwangu kwenye maombi kwa sababu na mpango zaidi kwa ajili yako.
Peter was asleep in chains.
Sasa Petro akawa amelala wakati yuko kwenye minyororo.
Hallelujah.
Haleluya.
He was sleeping between soldiers, two soldiers who are appointed to guard him.
Na aliweza kulala katikati ya maaskari wawili ambao waliwekwa kwa ajili ya kumlinda.
Others were standing there with guns and weapons.
Yamkini walikuwa wamesimama pale wakiwa na bunduki au na silaha,
Make sure that it does not escape.
wakihakikisha huyu hawezi kutoroka.
Is there under the dungeon?
Yuko pale chini ya shimo gerezani kabisa.
Now, there are many gates.
Sasa kuna malango mengi.
The first gate, the second gate, the third gate, and the fourth gate.
Lango la kwanza, lango la pili, na lango la tatu na la nne,
Before you can get out.
kabla hujatoka nje kabisa.
He was between the soldiers.
Akawa katikati ya maaskari.
Mama, don't worry when your problem say people say it's not going to work. God says, I have a plan B for you.
Mama, usiwaze pale ambapo watu wanasema tatizo lako haliwezi kufanyiwa kazi, lakini Mungu anasema ana mpango wa pili juu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Is anybody receiving this message?
Kuna yeyote anayepokea ujumbe huu jioni ya leo?
God says, when people say over and again over for me because I got a plan B for you, Sister Rachel.
Mungu anasema pale watu wanaposema kwamba kwako imeishia hapo, hapana, mimi nina mpango mbadala juu yako. Amen.
Now suddenly,
Sasa ghafla,
somebody said, suddenly.
mtu mmoja aseme ghafla.
No, you're not saying that.
Bado hujasema kwa nguvu.
Sema ghafla.
Sema tena ghafla.
Do I have men who can say ghafla?
Niko na watu wanaweza kusema ghafla kwa sauti kubwa hapa.
Say that ghafla.
Hebu sema tena ghafla.
That's what the Lord is going to do for you when you put trust in Him.
Na ndivyo Mungu atakapofanya kwako ghafla, kama ukiweka imani yake kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Suddenly,
Ghafla
there was a bright light
kulikuwa kuna mwanga mweupe
in a dungeon.
katikati ya gereza shimoni.
All of a sudden,
Ghafla bilivu,
a light came
mwanga ukaja
and came to shine the entire place.
na ukaja kuangaza katika eneo lote.
There was a big prison there, but God was able to locate where Peter was.
Kulikuwa ni gereza kubwa pale, lakini Mungu aliweza kugundua mahali ambapo Petro yupo.
Listen, there are many people in Dar es Salaam,
Sikiliza, kuna watu wengi sana jijini Dar es Salaam,
but the light of God is coming Gongo la Mboto,
lakini mwanga wa Mungu unakuja Gongo la Mboto
so he can locate where you are, so he can solve your problem, so he can solve the problem, mama, so he can give you the desire of your heart.
ili uweze kutambua pale ulipo, ili uweze kutatua tatizo lako, ili aweze kutatua tatizo lako, ili aweze kutoa mahitaji ya moyo wako.
Hallelujah!
Haleluya.
The light came in a darkness, and the cell was bright,
Mwanga ulikuja katikati ya giza, na gereza likawa na nuru,
and the angel of the Lord appeared.
na malaika wa Bwana akatokea.
Here, Herod is making all the plans how he's going to execute Peter.
Na wakati huo Herode alikuwa akiendelea kuweka mikakati namna gani atamwangamiza Petro.
God organized a government of heaven to come and intervene in the midst of the cell.
Lakini wakati huo Mungu alitengeneza na kuandaa ufalme wa mbinguni kushuka na kuingilia katikati.
My brother Mulungu, when people are plotting against you,
Mkaka Mungu, pale watu wanapopanga kinyume dhidi yako,
God is planning another new plan to make them ashamed.
Mungu anatengeneza mpango mwingine ili kuaibisha.
Hallelujah!
Haleluya.
The light came.
Mwanga ulishuka
An angel stood beside Peter.
na malaika akasimama pembeni ya Petro.
Peter is sleeping.
Wakati huo Petro amelala tu.
Why are you bothering me? I'm sleeping.
Kwani unanisumbua, nimelala.
The angel says, Peter,
Na malaika akasema, Petro,
get up.
amka.
He's tapping on his shoulder. Get up.
Akamgusa begani, amka.
Get up.
Amka, ni muda wa kwenda.
It's time to go. Quick.
Haraka.
He opened his eyes, but he's still chained.
Akafungua macho yake, lakini bado amefungwa mikono.
Get up.
Amka.
The chains fell off by themselves.
Na minyororo ikadondoka yenyewe tu bila kufunguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The chains had to drop like lemon from his hand down.
Na minyororo ilidondoka kama vile maji maji kwenye limao chini kabisa.
Peter, you can imagine the chain was not open,
Unaweza ukafikiri minyororo ilikuwa haijafunguliwa
but it dropped and they still chain locked the same way it was.
na ikadondoka vile vile kama ilivyokuwa imefungwa.
When God decides to operate miracle for you, you're not going to understand with the human brain.
Mungu anapoamua kufanya muujiza kwako, huwezi kuelewa tu kwa ubongo wa kawaida,
Because it's called a miracle.
kwa sababu inaitwa nini? Muujiza.
But you must have what? Faith.
Lakini lazima uwe na nini? Imani.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm not trying to define faith philosophically here.
Sitaki kuitafsiri imani kifilosofia.
Faith is the basis of mystery. Faith is the basis of mystery and miracle that cannot be explained or analyzed by the rules of science.
Ni msingi na uasisi wa kimafumbo ambao hauwezi ukaelezewa katika namna ya kisayansi ya kawaida.
I'm going to repeat that definition again.
Tarudia tena.
Faith is the basis of miracle and mystery that cannot be explained, analyzed by the rules of science.
Imani ni msingi kabisa wa miujiza na mafumbo ambayo hawezi kuelezewa wala kudadavuliwa kwa sheria za kisayansi.
How do you explain the chains that are falling off from his hand just like that?
Unaweza ukaelezeaje minyororo inadondoka mikononi mwake kwa namna hii?
How do you explain the light coming from a dungeon, coming to locate where Peter was?
Unaweza kuelezeaje mwanga unakuja ndani ya gereza na unamfikia Petro moja kwa moja?
Bishop Makwela, Jesus knows your name.
Askofu Makwela, Yesu anajua jina lako.
My sister, Jesus knows your name.
Dada yangu, Yesu anajua jina lako pia.
You can be among of many people,
Unaweza kuwa miongoni mwa watu wengi,
but Jesus is going to call Americano. Is it Americano?
lakini Mungu anaweza kujua na kukuita Marekani
Because he knows where you are.
kwa sababu anajua pale ulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now Jesus came to locate what Peter was.
Sasa Yesu akaja kutambua pale ambapo Petro yupo.
Get up, get up.
Amka.
He's getting up.
Akaanza kuamka.
So the angel of the Lord took Peter all the way from the first gate.
Kwa hiyo malaika wa Bwana akamuongoza Petro mpaka kwenye geti la kwanza.
The first gate, there were guards there waiting to see what's going to happen.
Na pale kwenye lango la kwanza kulikuwa kuna maaskari wakiwa wanasubiria kuona nini kinatokea.
But they are sleeping.
Lakini walikuwa wamelala.
Those who are supposed to guard them,
Wale ambao walitakiwa kuwalinda,
heaven sent a heavy sleep so they may not see how Peter is going to get out.
lakini mbingu ilituma usingizi mkuu ili wasiweze kuona namna gani Petro angeweza kupita.
Hallelujah.
Haleluya.
That's how God will act on your behalf. Those who are wishing for you to fall, they're going to fall in those pit themselves.
Na ndivyo ambavyo Mungu atafanya kwa niaba yako. Wale wanaotaka wewe kuanguka wataanguka kwa mkono wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
They went to the first gate.
Wakapita lango la kwanza.
They passed.
Wakapita.
They come to the second gate.
Kaenda kwenye lango la pili.
They passed.
Wakapita.
All this time, Peter thinks that he's in vision.
Lakini wakati wote huu Petro anadhani yuko kwenye maono.
Because there's something that God is going to do, you're not going to believe it. Say, no, no, this can't be true.
Kuna mambo ambayo Mungu atafanya na unaweza usiamini, unasema hapana, hii sio kweli.
The first gate is gone.
Lango la kwanza limepita.
The second gate, the third gate.
Lango la pili, lango la tatu.
When they get to the last gate,
Na walipofika kwenye lango la mwisho,
Could not believe his eyes.
Petro hakuweza kuamini macho yake.
The big gates opened by itself.
Lango lile kubwa lilijifungua lenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Things that people say that it's not going to be possible for you.
Mambo ambayo watu wanasema hayawezekani kwako,
You don't qualify for this type of job.
kwamba hujakidhi vigezo kwa aina ya kazi hii.
They say based on our exams, you're not supposed to conceive, you're not going to have a baby.
Wanasema kulingana na uchunguzi tuliofanya huwezi ukapata mtoto,
God says, they say them.
lakini Mungu anasema wale ndio wamesema,
But me, I'm the creator of the universe.
lakini mimi ni muumbaji wa ulimwengu,
I'm the one who created your womb.
ndiye niliyetengeneza tumbo lako.
They can say things, but I have the last word.
Wanaweza kusema mambo, lakini mimi ndiye msemaji wa mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
No matter what people will say,
Haijalishi watu watasema nini, wewe endelea kuomba, mwamini Mungu,
continue to pray. Trust God. He has the last word.
yeye ndiye mwenye neno la mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
When they got to the gates, the last gate,
Walipofika kwenye lango la mwisho sasa,
the gates just opened by itself.
lango lilifunguka.
Now Peter was thinking maybe it's a vision, I'm dreaming.
Sasa hata Petro alidhani ni maono ya kini ninaota,
He's outside the cell.
yuko nje ya gereza sasa,
He's tapping himself. Hey, that's true.
anajigusa mwenyewe, hii ni kweli?
Yes.
Ndio.
The Lord has sent an angel to come and deliver you from trouble.
Malaika, Mungu ametuma malaika ili aje akuokoe kwenye matatizo.
Peter looks around.
Na Petro anaanza kuangalia akizunguka,
The angel was still there.
malaika alikuwa hapo.
In a twinkling of an eye,
Sasa kufumba na kufungua jicho, malaika amepotea.
the angel is gone. Peter is out.
Petro amebaki pale.
Now he started wondering, where should I go?
Anaanza kuwaza sasa, niende wapi?
If I go there, maybe Herod is going to come looking for me again.
Kama nikienda huko lakini Herode atakuja kunitafuta tena.
You know where he went?
Unajua alienda wapi?
He went to the prayer meeting where they were praying for him.
Alienda kwenye mkutano wa maombi ambapo alikuwa akimwombea.
Hallelujah!
Haleluya.
When people are trying to go to clubs
Wakati watu wanajaribu kwenda kwenye kumbi za starehe
and they are laughing at you, how can you go to church instead of coming to the club and dance?
na wanakucheka kwamba kwa nini unaweza kwenda kanisani baada ya kuja kwenye kumbi za starehe na kucheza.
He knows my name.
Wimbo.
He knows my every thought.
Anajua jina langu, anajua kila mawazo yangu.
Hallelujah! You tell them he knows my name.
Mnamwambia anajua jina langu.
That's why I'm going there when he is.
Na ndio maana ninaenda kule ambapo yuko.
When I go to the club, the devil knows whatever it is, but he does know my name.
Nikienda kumbi za starehe, shetani anajua chochote kile, lakini hajui jina langu.
But the Lord knows my name.
Lakini Mungu anajua jina langu.
That's why he's fighting on behalf.
Na ndio maana anafanya kwa badala yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter went to knock.
Na Petro akaenda kugonga.
People hear that trembling, they're shaking like leaves.
Wakati watu wanatetemeka kama majani,
Peter is going to be executed tomorrow.
kwamba Petro anaenda kuuliwa kesho.
Somebody's knocking at the door.
Wakati huo mtu anagonga mlangoni.
So, oh God, he's coming to arrest us too.
Sema Mungu amekuja kutukamata tena na sisi.
Peter knocks.
Petro anagonga.
It's me, open the door.
Akasema ni mimi, fungue ile mlango.
And the girl called Rhoda, she said, maybe I'm dreaming. I hear the voice of Peter, but we know Peter is going to be executed tomorrow.
Mwanamke alikuwa anaitwa Roda, akasema yamkini naota, mbona nasikia kama sauti ya Petro, lakini Petro atahukumiwa kesho, anahukumiwa.
It's me.
Mwanamke aligonga, ni mimi.
They pick.
Anachungulia.
It's Peter at the door.
Ni Petro mlangoni.
Are you crazy?
Akamwambia wewe umechanganyikiwa.
We are praying to Peter can be released. What are you talking about?
Tunamwombea Petro ili aweze kuachiliwa huru. Wewe unazungumzia nini?
He's at the gate knocking at the door.
Lakini akaendelea kusema yuko mlangoni anagonga.
They came to pick again. Maybe the soldiers are behind, waiting to capture us.
Wakaenda kuchungulia tena, labda maaskari wako nyuma yake wamekuja ili watukamate.
Peter said, open the door.
Lakini Petro akasema fungueni mlango.
The angel of the Lord came to open the prison for me. That's why I'm here tonight.
Malaika wa Bwana amekuja kunifungua kutoka gerezani, ndio maana niko hapa jioni ya leo.
Hallelujah!
Haleluya.
The angel of the Lord is coming to deliver you, Brother Iman, so that your business can flourish.
Malaika wa Bwana anakuja kukomboa kaka Imani, biashara yako iweze kufanikiwa tu.
The Lord is coming to deliver you, Gongo la Mboto, so that To glory.
Bwana anakuja kuwaokoa Gongo la Mboto ili muweze kwenda utukufu na utukufu na utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
But in one condition,
Lakini katika sharti moja tu,
prayer must be your basis.
msingi wako unatakiwa kuwa ni maombi.
Prayer is the key to success.
Maombi ndiyo ufunguo wa mafanikio.
Prayer will make the way when there's no way.
Maombi itafanya njia pasipokuwa na njia.
Prayer is make your face shine.
Maombi
When people say no, they don't pray for you here. They say, welcome, because you are different.
itafanya uso wako ung'ae pale ambapo watu wanasema hapana, huwezi kuingia hapa. Maombi yatafanya wewe uweze kupita hapa.
How many believe this?
Watu wangapi wanaamini hii jioni?
Hallelujah.
Haleluya.
I'm not going to take much of the time because we're going to pray.
Sitachukua muda mwingi sana kwa sababu tunaenda kuomba,
But you have to be able to believe.
lakini lazima uweze kuamini.
The same God who did that for Peter
Mungu huyo huyo aliyefanya kwa Petro
is the one yesterday, today, and tomorrow.
ndiye yule yule jana, leo na hata kesho, habadiliki.
He never changes. He's a multi-system God.
Ni Mungu ambaye ana mifumo mingi sana.
When one door closes,
Pale ambapo mlango wa kwanza unajifunga,
immediately opens another one.
hapo hapo anafungua mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Your wedding is going to be glorious, my sister,
Ndoa yako itakuwa ya kipekee sana dada,
because you put your trust in God.
kwa sababu umeweka imani yako kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah. I want you to focus on Jesus.
Nataka wewe uweke mazingatio yako kwa Yesu.
When you come on Wednesday or Friday,
Unapokuja Jumatano au Ijumaa,
don't look around who's there and who's not.
usiangalie nani yupo na nani hayupo.
Put your trust in God, my brother.